Shule ya msingi Itigi Reli iliyopo wilayani Itigi mkoani Singida ni kwenye mahafali ya 30 ya wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi. Ni shamra shamra za wahitimu hao wa elimu ya msingi wakiwa wanaingia katika ukumbi wa shule ya msingi Itigi Reli. Hapa tumepata burudani mbalimbali, tumepata elimu mbalimbali na tumewaelewa vizuri wanafunzi wa shule ya msingi Itigi Reli. Mgeni rasmi kwenye shughuli hii ambaye ni mkurugenzi wa utumishi na utawala alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kuanzishwa kwa shule hii ya Itigi Reli.
Mantiki ya shirika la reli kuanzisha shule hii ya Itigi Reli. Shule hii kwa kifupi, ndugu mwandishi, imeanzishwa mwaka 1987 na ilizinduliwa na aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya Nyerere, ndugu Rashidi Mfaume Kawawa. Lakini lengo kuu ilikuwa ni kusomesha watoto wa wafanyakazi wa reli, hasa wale waliokuwa wanatoa huduma za reli, ina maana kwa kulinda miundombinu ya reli katika nchi yetu. Kama tunavyofahamu, reli imesambaa nchi nzima na nyingine inapita katika maeneo ambayo ni mapolini na nyingine kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo wafanyakazi hao ilionekana kwamba wana mazingira magumu hasa ya kuwalea watoto wao kule na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata malezi bora ikiwemo pia huduma ya elimu. Kwa hiyo shirika la reli liliamua kuanzisha shule hii kama boarding school ya kusomesha watoto hao wa wafanyakazi maarufu huwa tunaita pigilia, waliokuwa wanakaa kwenye magenge kwa ajili ya kuhudumia miundombinu ya reli. Wanasoma boarding hadi sasa. Watoto hao wanapata huduma zote kupitia shirika la reli ikiwemo chakula, malazi na vitu vyote tunahudumia ambavyo vinahusiana na masomo ikiwemo madaftari. Walimu hao wameajiriwa pia na shirika la reli, lengo la kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu na vile vile tunapata uendelevu sasa wa huduma za kireli, kwa sababu pamoja na mambo mengine watoto hao pia wanajengewa tuseme commitment ya kuona kwamba ni kwa jinsi gani wanaendeleza reli, wanapata uelewa wa reli, kulinda miundombinu na kuweza kuishi ile dhima ya kwamba miundombinu ya reli pia ni ukombozi wa uchumi wa nchi yetu. Mipango ya shirika kwa sasa, kama unavyofahamu, serikali yetu kupitia kiongozi wetu mkuu Rais Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kwa kiasi kikubwa kusogeza huduma ya shule karibu, karibia kila kijiji, kila kata ina shule. Lakini bado sisi kama reli tuna watu ambao wako katika maeneo hayo ambayo shule aidha ziko mbali au wazazi wanakuwa na shughuli nyingi ambazo inawezekana kwa namna moja au nyingine zikasababisha watoto wakashindwa kupata elimu ile ambayo inatakiwa. Kwa hiyo shule bado inaendelea, ipo chini yetu na bado tunaendelea kuchukua hao wanafunzi. Lakini malengo ya shirika sasa, kama nilivyosema, hii shule imeanzishwa mwaka 87. Imeshakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo malengo ya shirika ni kuhakikisha kwamba sasa tunaboresha mazingira, ipo kwenye mpango, kwenye bajeti kwa ajili ya kuikarabati, kuiweka vizuri kama boarding school, na vile vile kuhakikisha kwamba sasa tunaitransform kuweza kuchukua na watoto, ukiachilia tu wapigilia, itakuwa inachukua na watoto wengine wa wafanyakazi wengine walioko kwenye mazingira tofauti, lakini vile vile iweze kuhudumia hata Watanzania na watu wananchi mfano wa Itigi waliokuwa jirani. Kama unavyofahamu, umesikia kwenye risala ya mkuu wa shule, shule hii imekuwa ikifanya vizuri sana katika wilaya hii ya Itigi na mkoa wa Singida kwa jumla. Imekuwa inakuwa ya kwanza hadi ya tatu. Kwa hiyo ni shule ambayo inafanya vizuri sana na wananchi wengi pia wakiwemo wa Itigi wanatamani sana kujiunga, watoto wao wajiunge na hii shule. Kwa hiyo tuna maboresho tutayafanya makubwa sana, hasa ukizingatia tayari tuna mradi wetu wa SGR na tunataka kwamba reli, watu wajue kwamba reli, ukombozi wa reli, miundombinu ya reli kuanzia anapoanzia kwenye primary level, sio tu watoto wa wanareli lakini wananchi wote. Kwa hiyo maboresho hayo yanalenga hasa malengo makuu tulionayo kama shirika, kama serikali kuhusu miundombinu ya reli na jinsi miundombinu ya reli inavyoweza kuchangia uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa Tanzania kwa jumla.
Hiyo ndiyo mipango ambayo imepangwa na shirika la reli Tanzania kuhakikisha kwamba shule hii ya Itigi inaendelea kuwa bora. Lakini tunaambiwa kwamba shule hii kila mwaka wanafunzi wanafaulu Uongezeko wa ufaulu unaongezeka kila mwaka mpaka walifikia kwamba wanafunzi wanafaulu 100%.
Kwa kweli siri kubwa tulionayo hapa Itigi na ambayo inatuwezesha sisi kufanya vizuri kila mwaka, kwanza ni ushirikiano tulionao watumishi kwa ujumla. Kila kitengo, kila mmoja anawajibika kwa utaratibu ambao wamepanga kwenye kitengo chake. Hasa wakirahisisha wenzetu kwenye vitengo vingine, kwa mfano walezi wakafanya kazi yao vizuri, wapishi wakapika kwa wakati, sisi kutoa taaluma darasani inakuwa nyepesi sana. Na watoto wetu wako wana utayari, yani wana ule ushindani wa utayari. Kila mmoja anatamani kufanya vizuri kumshinda mwenzake. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni siri kubwa. Kwa muda wa miaka mitatu mfululizo kwa darasa la saba mwaka 2021 katika idadi ya watoto waliofanya mtihani tulipata 100%. Na 2022 97%, 2023 100% walifaulu wote. Hawa watoto nao wanaomaliza sasa hivi, ninachowaambia, nguvu ile waliokuwa nayo hapa shuleni, taratibu zote tulizokuwa tunazifuata, maelekezo tuliokuwa tunawapa wakati tunawafundisha, wanajisomea, wanafanya mazoezi, wanafanya nini, wakaziishi hizo taratibu, hata huko sekondari watafanya vizuri, kwa sababu uamuzi wa mimi nifanye vizuri au nifanye vibaya ni wewe mwenyewe, sio muujiza. Ukiamua kweli kukaa darasani ukafundishwa ukaelewa, ni rahisi kuelewa na ni rahisi kufaulu. Lakini ukienda ukajiunga na vitu vingine ambavyo, maana taaluma haichanganywi na vitu vingine. Ukishachanganya tu taaluma na vitu vingine, lazima taaluma itakuponyoka.
Nidhamu na kujituma ndiyo njia pekee ya kuhakikisha kwamba unapata ufaulu ulio bora zaidi kama wanavyosema hawa wahitimu.
Nimepata zawadi nyingi kitaaluma kwa sababu nafanya juhudi katika masomo yangu na naamka asubuhi na mapema kwenda kujisomea darasani. Ndio maana nimeweza kupata zawadi nyingi. Tunaamini kabisa katika huu mtihani tutaweza kufaulu vizuri darasa zima, na wengine tutaenda katika shule za vipaji. Tunaamini kabisa katika hilo.
Cha kwanza kabisa kilichonifanya mpaka nipate zawadi zangu nyingi ni juhudi yangu katika masomo yangu na vitu na shughuli mbalimbali. Najituma katika masomo, walimu wanapotoa kazi madarasani nafanya, natii walimu wanaosema na walezi, ndio imesababisha mpaka mimi nimepata zawadi nyingi sana. Kwangu mimi tu nilikuwa naiona hisabati ni rahisi. Kwanza maswali nilikuwa nikifanya tu naona ni rahisi, lakini wenzangu walikuwa wanasema hisabati ngumu. Nilikuwa najaribu kuwaelekeza, kuwafundisha hivyo. Matarajio yangu ni kufanya vizuri katika masomo yangu, wastani wa A masomo yote na kufaulu shule za kipaji.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Wazazi nao walikuwepo katika ukumbi huu, walitoa rai hii kwa wanafunzi ambao ndio wamehitimu elimu ya msingi.
Watoto wetu mnamaliza darasa la saba, mnaachana na maisha ya shuleni, mnaingia maisha ya mtaani miezi mitatu. Ikitokea watakaojaliwa kuchaguliwa na kufaulu, manake mtaendelea na shule tena. Sasa huko mtaani kuna changamoto nyingi, kuna ushawishi. Naombeni mnapokwenda huko mkajitunze. Kama mlivyokuwa mnaishi shule kimaadili na mafundisho, ndivyo mkaishi na huko majumbani kwenu. Maana kuna mimba za utotoni, nyinyi bado ni watoto. Sasa mkikutana na hivyo vitu, hasa kwa watoto wasichana, ni changamoto. Mtakuwa mizigo kwetu tena, na sisi tunategemea nyinyi, maana umri unakwenda, wakati mwingine unasema nimsomeshe mtoto wangu ili baadaye awe msaada kwangu, na sisi tunawategemea kweli. Ninawasihi watoto wangu wote wa kike na wa kiume, mtakapokwenda huko mkafanye vizuri, mkawe watoto bora, na Mungu akiwajalia mtakaokuwa mmechaguliwa kwenda mashuleni huko, mkawe mfano bora, sio mpeleke sifa ya kwamba watoto waliotoka Itigireli ni balaa.
Jamani, mlichopanda ndicho mtakavyo nini. Kwa hiyo sisi tunategemea, kwa sababu watoto wetu wa shule Itigi kwa historia tuliyofuata kuanzia miaka ile nyuma wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunategemea na nyinyi mtaenda huko mnakokwenda, ndicho tunachoomba. Na lingine tunawashukuru sana walimu.
Kwa sababu sisi watoto hawa tunao leo nyuma jumbani, lakini walimu wamefanya kazi nzuri sana. Bwana atawabariki. Nasema nawaombea mwende mkafanye vizuri. Makaratasi hayo mliotenda ndiyo ajira zenu na ndiyo yatasababisha muishi salama. Habari ya makundi, ndugu zangu, tutawakuta polisi. Mkiingia kwenye makundi tutawakuta polisi huko. Kwa hiyo jihadharini watoto wangu wazuri, na wapenda. Mungu atawabariki sana, na sisi tutakuwa pamoja nanyi kwa lolote. Wazazi, tuwe na watoto hawa vizuri ili wakafanya vizuri. Wakifanya vizuri hawa ni sifa kwetu sisi walimu, na mkurugenzi wetu mgeni rasmi atasifika, atasema watoto wa shirika la Reli.
Ama kwa hakika ni burudani juu ya burudani, shamra shamra. Kweli shughuli ilikuwa imekamilika. Tumepata burudani hapa, ilikuwa kwaya, baada ya kwaya tukapata kwaito, baada ya kwaito tumeona kulikuwa kuna ngonjera, nyimbo za Bongo Flava nazo hazikuachwa nyuma. Viongozi, wazazi na wageni wote waalikwa nao waliserebuka namna hii. Mimi sina la ziada kutoka hapa shule ya msingi Itigireli, hadi wakati mwingine, kwaherini.